Tusalie katika afya. Na sasa wazazi wamehimizwa kuwapeleka vijana wao kupashwa tohara katika vituo vya afya ambavyo vimekaguliwa na kudhibitiwa na Wizara ya Afya ili kuzuia kusambaa kwa magonjwa kama ukimwi na mengineo. Tumpate sasa Hemedi na taarifa hiyo.
Tohara ni sherehe muhimu sana katika maisha ya wavulana wanaoridhia utamaduni huo. Hata hivyo, upashaji tohara bila kufuata mpangilio wa kiafya unaweza leta madhara ya kiafya kwa vijana.
So wazazi wenzangu wale wako na vijana, tunawahimiza kama ni kutairisha kijana, manake saa hii maisha ni ngumu, tunasikia kuna SHA, SHIF na tujaelewa. So vijana wapelekwe mahali pazuri, hospitali mzuri, ndio kijana mambo yako isiwe mbaya, tuanze kuitwa wazazi tena, tuanze kuchanga.
Wazazi wamehimizwa kuwapeleka wana wao kupashwa tohara katika vituo vya afya vilivyokaguliwa na serikali.
Sisi tumehakikisha kwamba hiyo mikakati ama hizo guidelines za serikali tumeitimiza kabisa, kwa sababu kama ni mambo ya infection prevention, hiyo tunasema kuzuia magonjwa, kuzuia vitu mingi kama ile kuwa na kutopona vizuri. Tumehakikisha kwamba hiyo mikakati yote tumeweka.
Wakati huu vijana hupewa mwongozo na ushauri ili kuwaongoza kiroho na kimaisha.
Siku ya kwanza kama jana huwa tuna guidance and counseling. Tunawaitia counselors kutoka mbali, that is professional counselors, wanawazungumzia career matters na pia spiritual matters.
Jinsi wanavyosema Wavyele, kuvuja damu si ishara ya udhaifu. Vijana hawa wakikumbushwa kuwa kupitia maumivu haimaanishi kuwa mtu ni dhaifu. Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.